Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu popote unaponitazama. Basi ni wakati mwingine tena Mungu amejalia tuweze kusemezana na wewe ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Na naamini kabisa utaenda kuyagusa maisha yako na Mungu atatenda mema juu ya maisha yako. Ujumbe huu nataka wafikie especially vijana ambao wanataka kuona maisha ya baadaye ikiwa maisha mazuri, waweze kulea familia zao vizuri. Na hata kila mmoja wetu huu ujumbe unamhusu sana, lakini hususan kwa vijana ndio natamani sana waweze kufanyia kazi, kwa sababu ni ujumbe ambao unahusu maisha. Nataka kuzungumza mambo manne ambayo husababisha mtu kuwa maskini. Mambo manne ambayo inasababisha mtu kuwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wanadhani kwamba unaweza ukafikiria umaskini ulionao ni Mungu amekupatia, ukalaumu Mungu, lakini wakati mwingine si Mungu. Ama ukadhani umerogwa na kumbe si umerogwa. Kuna mambo mengine yanasababishwa na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Jambo la kwanza ni namna unavyofikiria. Kuna umaskini ambao unaanza kwenye mawazo, vile mtu anavyowaza inamsababisha anakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapokwenda kuzungumza, tutagusagusa maandiko kidogo ambayo yatatusaidia katika hayo maeneo manne, na naamini kabisa kwamba Mungu atagusa maisha yako. Mtu wa Mungu, huwezi ukawa tajiri kama mawazo yako hayawazi utajiri. Lazima kwanza mawazo yako yaanze kuona utajiri, kwa sababu kuna na kwamba inawezekana. Yaani kwenye mawazo yako kuna herufi kubwa kwamba hakuna jambo lisilowezekana katika maisha tunayoishi. Na wakati mwingine mtu huwa na mawazo yanayosababishwa na mazingira aliyozaliwa ama watu wanaomzunguka. Ni vizuri sana uangalie na uelewe kabisa kwamba haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, umezaliwa kwa familia maskini ambayo hakujaitokea mtu akawa mtu wa maana. Alafu isije ikawa kwamba ukishaangalia hivyo uone kama na wewe ni mtu utakuwa maskini. Mawazo hayo unaafektiwa na hilo jambo linakupa mawazo hayo, na si kweli. Haimaanishi kwamba ukizaliwa kwenye familia ambazo watu ni maskini lazima uwe maskini. Hapana. Ifike mahali watu wabadilishe mawazo yao. Kuna familia kulikuwa kuna wasomi lakini sasa hivi kuna wasomi. Kuna familia kulikuwa watu hawana uwezo lakini sasa hivi wana uwezo. Ni kulingana na maeneo ambao walitembea wakakutana na watu wa aina fulani wakawapa mawazo mazuri. Yale mawazo yakabadilisha fikra zao na wakaanza kuwa matajiri. Kumbuka mazingira pia hubadilisha maisha ya mtu, akaishi maisha ambayo labda singekuwa ni maisha yake, lakini kama mazingira aliyoko ama watu ambao wanamzunguka ni watu aina gani. Ni vizuri pia kuchuzi maisha, kuchuzi watu ambao wanakuzunguka kwenye maisha. Si kila mtu anapaswa kutembea na wewe. Maana kuna watu wengine wanafanya watu kuvunjika moyo, kuona hawawezi, na inafika mahali mtu yule anakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kama hujawahi kufikiria kununua gari, huwezi kununua gari. Kama hujawahi kufikiria kujenga nyumba, huwezi kuja kajenga. Kama hujawahi kuwaza kuwa na biashara nzuri, hakuna siku utakuwa nayo. Na hata ukipewa pesa sasa hivi, hata kama ni milioni 10, hizo pesa zitaisha tu, kwa sababu kwenye akili yako hakuna mawazo hayo. Lakini kumbuka, mawazo humwelekeza mtu kufocus kile ambacho anatamani, anakiona ama anakiwaza kwenye mawazo yake. Lakini shida moja tulionao leo, unakuta mtu amezaliwa kwenye familia watu maskini, na yeye anajiona kwamba na yeye hakuna, hawezi kuwa tajiri. Ama watu wanaomzunguka mawazo yao ni finyu, wanazungumza tu maskini sasa, wanazungumza tu mambo ambayo ni ya kushindwa wakati wote. Biblia inasema kwamba tembea na mtu aliyefanikiwa na wewe utafanikiwa. Nikwambie kijana unanitazama, wewe baba ama mama uko mahali hapa, hakuna jambo lisilowezekana. Alimradi umeweka Mungu katika moyo wako, hakuna jambo lisilowezekana. Amini na itafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakuta mtu amefanya kazi kubwa, amepata pesa nyingi, alikuwa ameajiriwa kazi kubwa, analipwa mshahara mkubwa, lakini bado amebaki kwa maskini. Labda alishaifanya biashara na akajikuta amepata pesa nyingi, lakini mwisho akawa maskini. Sababu kwenye mawazo yake hayawazi mambo makubwa, hayawazi utajiri, hayawazi maendeleo. Ndio maana sasa ukashangaa mtu amepata pesa kwa ghafla, lakini mwisho wa siku kamkuta yule mtu ni maskini, hana nyumba, hana hata plot aliyowahi nunua mahali, amebaki kwa maskini, anakufa maskini, kwa sababu mawazo yake hajai kuwaza utajiri, hajai kuwaza kuwa na maendeleo fulani. Mtu mwenye mawazo ya kuwa tajiri wakati mwingi utamkuta hata wakati anatembea anaangalia mtu mwenye magari, anaangalia watu wanajenga nyumba, anashikwa na make moyoni mwake anasema, iko siku na mimi nitakuwa mwenye gari, iko siku na mimi nitanunua nyumba, iko siku na mimi nitajenga, iko siku na mimi nitajenga plot, iko siku na mimi nitasafiri kwenda nchi za nje. Na kwa sababu amewaza hivyo, huyu mtu hata ukimwanzishia biashara kadogo, kwa sababu iko kwenye mawazo yake, ile biashara itaanza kupanuka, kwa sababu ndani yake kuna focus ya kitu ambacho anakiwaza. Kwa sababu kama huwezi kuwaza jambo, huwezi kuwa focus. Hujai kuona watu wanaajiriwa, akitoka akilipwa mshahara anaenda kufanya starehe zake, mwisho wa siku anarudi kutoka kuajiriwa tena. Unakuta mtu ameajiriwa miaka kama 20 kwa tajiri mmoja tu mpaka anazeeka.
Kwa sababu kwenye akili zake hawazi utajiri, hawazi mambo mazuri, hawazi maendeleo. Hata akiona mtu ameendelea kwake alimsumbui. Hata akitembea akakutana na wale watu ambao labda alikuwa anasoma nao kwenye shule, wameendelea, kwake alimsumbui, yaani haoni shida. Lakini mtu ambaye ana mawazo ya utajiri akikutana na watu ambao wameendelea anapata shida, anasema na mimi iko siku na mimi natamani kuwa tajiri kama huo. Kuna tamaa nzuri na kuna tamaa mbaya. Tamaa nzuri ni ile ni tamaa ya maendeleo, kutamani kuwa na maendeleo, kutamani kuwa na maisha yako yakiwa mazuri. Kumbuka Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7 inasema jinsi aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo kuna watu wameafektiwa na vile wanavyowaza. Kwa hivyo ukitaka kumponya mtu, kuna mtu ambaye ukitaka kumponya lazima kwanza uponye fikira zake ndio aweze kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama hauna wazo hilo, hauna focus ya kitu yoyote, hauna lengo yani. Yaani unakuta mtu unafanya kazi hauna malengo. Umeajiriwa hauna lengo. Kuna umepatana na mtu amekubusi ufanye biashara fulani, hauna malengo. Unakaa kwa ile biashara miaka nenda rudi, mwisho unafilisika, unabaki empty, hauna chochote kwa sababu kwenye kichwa chako kiko empty. Lakini mtu ambaye anaamini kabisa kwamba ninaweza nikawa tajiri, naweza nikanunua gari, naweza nikafanya chochote kile ambacho umekitamani. Wacha nikwambie hicho kitu kinawezekana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu ambaye ananisikiliza. Kijana, kama umezaliwa kwenye mazingira ya watu maskini, usiangalie background yako iko namna gani. Anza kuwaza kwamba hata mimi naweza kuwa kifunguo kwenye jamii yetu. Naweza kuwa sababu ya watu wa kwetu kufunguka na kuanza kuwa na matajiri. Usijione maskini. Kitu kitakachokusaidia, Biblia inasema kwamba tembea na aliyefanikiwa na wewe utafanikiwa. Usipende kukaa na watu ambao ni duni kama kule umetoka. Yaani unakuta mtu ametoka kwa familia maskini na kule anakoenda na kwenda kukutana na watu ambao ni maskini wanapenda kujichanganya nao. Tamani kuona mtu ambaye ana kazi nzuri, kuwa mtu wa kudadisi, kuwa mtu wa kupeleleza, kuwa mtu wa kutaka kujua mtu alifanyaje kafanikiwa kwa njia nzuri. Na Mungu siku moja atakufanikisha, kwa sababu ukishaweka hiyo mawazo kwenye moyo wako, utaanza kuwaza, na hata mtu akikupatia 2000, 3, 4, 5, utaanza kufanya kitu kwa sababu una mawazo ya kufanya jambo fulani la maana katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninaamini kuna mtu ambaye ninazungumza naye. Kwa hivyo jaribu kubadilisha fikira zako, uone kwamba hakuna kisichowezekana katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kisichowezekana, mtu wa Mungu. Kila kitu unachokiona watu wanakifanya kwa hii dunia, hakuna mtu alizaliwa nacho. Alafu kuna watu wameaminishwa kwamba hatuwezi kuwa tajiri mpaka uwe mchawi, mpaka uende Freemason, mpaka uende nani alikudanganya? Shetani hana chochote ambacho anaweza kupatia mtu. That's why wale ambao wako huko wote ni maskini. Unaweza ukaona wana mavieti, wana magari, wana majumba, lakini maskini. Mwisho wa siku atakufa na chochote, na kile ambacho alichuma hakuna mtu anaweza control, kwa sababu shetani hana kitu chochote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 24 ya kwamba mbingu na nchi na vitu vinavyoijaza dunia ni mali yake. Kwa hivyo hakuna kitu kilicho cha shetani. No, hakuna. Watu wanasema shetani alikuwa na vitu, ndio maana alimwambia Yesu alipomuinua akamweka juu ya kinara, akamwonyesha fahari na vitu vyote huku duniani, akamwambia ukiniabudu nitakupatia. Kumbuka shetani muongo na ni baba ya uongo. Hakuna kitu ako nacho. Vitu vyote ni vya Mungu wetu. Haleluya. Kwa hivyo badilisha fikira zako, ona inawezekana. Andika kwa herufi kubwa katika akili yako kwamba yote yanawezekana, inawezekana. Piga kazi, focus kile kitu unachokiwaza. Unatamani kuwa na ploti siku moja, unatamani kuwa na nyumba fulani umeiona mahali, maisonette fulani ukaitamani, ama mjengo fulani wa nyumba umeuangalia ukautamani. Nawe tafakari hiyo na uamini kwamba inawezekana. Na wacha nikwambie, watu wanaowaza mawazo kama hayo kwamba wanaweza kama tajiri, hata ukimpa 100 inazaa, hata ukimpa 1000 inazaa. Mwisho wa siku utakuta mtu ni tajiri kwa sababu yeye anaamini kwamba inawezekana. Kwa hivyo wachana na mawazo ya kuwa na uwezekano. Hawa watu naona wako na magari hawakuzaliwa nayo. Hawa watu naona wako na majumba hawakuzaliwa nayo. Hawa watu naona wako na viwanda hawakuzaliwa navyo. Waliamini mioyoni mwao na wakaamua kufanya kazi kwa bidii. Na katika kufanya kazi kwa bidii kuna kile ambacho walikuwa na focus. Na kwa sababu walikuwa na focus, walikuwa hawafanyi mchezo na vitu ambavyo wanafanya. Walikuwa wako serious. Walikuwa ni watu wa kusave pesa zao kwa sababu kuna kitu na focus. Lakini mtu ambaye mawazo yake hayafikiri chochote, yeye iko empty. Pesa ikiingia kwa mfukoni anafikiria nitaenda baa gani, nitakula na mchana gani, nitafanya jambo fulani, nitajitanuaje. Hizo ndio watu wanafikiria. Mawazo yake yako finyu. Lakini siku utabadilisha mtazamo wako, kijana ambao uko mahali unanitazama. Kumbuka maisha inakusubiri. Kwa siku utaoa, utakuwa na watoto, watataka wasome, na pia wangependa kuishi maisha mazuri. Na wanawake pia ambao ni wa siku hizi, wacha nikwambie, mwanamke ukimpata amekupenda tu hivi, hauna hela, shukuru Mungu. Tafuta hela na uamini inawezekana, fanya bidii, usilale. Haleluya. Kwa hivyo badilisha fikira zako, ona kila kitu kinawezekana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hilo ni jambo la kwanza kabisa kwamba Fikra zako lazima zibadilishwe ili kwamba uamini kwamba inawezekana, ndiposa utaanza kuona vitu vinakuja vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo la pili, ili ulishike kwa makini sana na litakusaidia. Jambo la pili ni mtu mvivu. Mtu mvivu hawezi akawa tajiri, hata kama anaona vitu anavitamani. Angetamani kuwa na gari nzuri, angetamani kuwa na nyumba nzuri, angetamani kuwa na maisha mazuri, hawezi akapata kwa sababu ni mvivu. Uvivu humfanya mtu akawa maskini. Wewe kijana, wenzako wanaamka saa 9 usiku wanaenda kazini, wanaenda kutafuta vibarua. Wewe unalala usiku kucha mpaka saa 4. Asubuhi ukiamka ndio unajitanua. Utakufa maskini. Kama ni kijana kuanzia miaka 28, 18 kwenda mpaka 35. Wacha nikwambie. Wacha niseme 35 kwa sababu 35 ni miaka kwenda uzeeni. Kuanzia 18 kwenda mpaka 25. Unahitajika sana kupiga kazi. Hiyo energy Mungu amekupa ni energy ya kufanya kazi ili maisha yako ya baadaye uweze kuyamiliki vizuri. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama ukose pesa na uoe, pengine Mungu akupatie neema upate watoto, alafu uzeeke hauna hela. My friend, my friend. Utaona kilio. Hakuna kitu kibaya kama kuzeeka na huna hela. Hii ni kitu mbaya sana. Tafuta hela kwa bidii, usikubali uvivu ukuingie. Fanya kazi. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mithali ile sura ya 6 mstari wa 9. Wacha tusome tuone. Mstari wa 6 mstari wa 9. Nisome katika jina la Yesu na itakusaidia sana. Mithali ile sura ya 6 mstari wa 9 inasema hivi: Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Usingizi. Usipende usingizi. Amka. Hata kama huna kazi, kafanye, katafute vibarua, fanya kazi. Alafu kuwa na malengo kwenye maisha yako. Kuwa na focus na jambo unalolifanya. Mimi nakwambia ukweli. Na kwenye akili yako ujue inawezekana. Lakini mtu ambaye ni mvivu analala, yani anapenda usingizi, hakuna siku wenzako wanafanya kazi wachoki. Mimi nakwambia ukweli, kijana ambaye unaniangalia, kuna mtu ambaye sasa hivi namuona anaendesha magari kwa barabarani, alianza kubeba magunia ya mkaa, alianza kubeba zege, alianza kufagia choo, alianza kuwa house boy. Lakini leo ni tajiri kwa sababu kuna kitu alikuwa anakifocus na akafanya bidii. Ndio maana unaweza kushangaa kuna mtu anafanya kazi mahali ananyanyaswa, lakini kulingana na mshahara anaolipwa ni mkubwa, anavumilia kwa sababu anajua nikishapata huu mshahara kuna kitu nitafanya kwenye maisha yangu na kitanisaidia in future. Focus your life. Lakini ukikaa tu wewe ni kulala, una miaka 18, 20, 25, unalala tu, unalala hivi. Alafu ukiamka asubuhi unaenda kutafuta vijiwe vya vijana ambao hawana kazi, au ndio unakaa nao. Utakufa maskini. Alafu ninyi ndio wale watu mkifika mahali mnaweka vibandiko kwenye nyumba zenu, eti yule ambaye alikupa ndiye alininyima. Nani alikwambia ulinyimwa? Mungu alikupa. Kwa nini Mungu katika maisha kuna stages. Kuna stage ile ambayo Mungu anakupa energy, anakupa nguvu. Hiyo nguvu uko nayo, kuna miaka itafika hauwezi ukaamka tena vile unakuwa unataka kuamka asubuhi. Unajikuta kutaka kuamka inashindikana kwa sababu mwili unakataa, kwa sababu miaka imeenda. Lakini sasa hivi Mungu amekupa miaka yenye nguvu, amekupa energy, amekupa uwezo wa kufikiri. Fanya kazi, tembea. Ukifanya kazi utamwona Mungu katika jina la Yesu Kristo, na uamini Mungu moyoni mwako, ili mradi tu uwe na kitu ambacho unakitazamia kwenye maisha. Unataka kuwa na biashara nzuri, hao unaona uko na masupermarket, hao ambao unaona unaenda China kuleta mizigo, hawakuwa na pesa, walianza chini. Mimi niwaambie ni kitu kimoja, sikuwa nimesoma kabla sijaokoka. Nilikuja Nairobi miaka ya 90 na mimi nilikuwa sijasoma. Niliajiriwa na mtu huyu mmoja tu, sikuajiriwa na mtu wa pili. Mimi kwenye moyo wangu sikuwa napenda kuajiriwa, ukweli kabisa. Lakini kwa sababu nilikuwa na kitu nakiwaza na hicho ndio nilikuwa nakiona na nilikuwa naona hakiwezekani bila kupata pesa, nikakubali kuajiriwa na mtu mmoja, mzee mmoja ambaye yuko mpaka leo na ni mzee ambaye ananiheshimu sana. Nilipofanya kazi kwake, sikufanya kazi mwaka ukaisha. Nilipotoka tu kwenye kazi, nilikuwa nikifanya kazi, kuna pesa nilikuwa na save, nilikuwa sikubali kuitumia ile pesa.
Kwa sababu ninaona wenzangu wanafanya mabiashara, wamefunga mabotiki, wanauza manguo. Mimi kwenye akili yangu ilikuwa kwa manguo. Nikiwa naenda kwa mtu nakaa hapo naangalia vile nauza, nilikuwa ni mtu ajabu. Nilikuwa nikitaka kwenda mpaka mahali wananunua nguo nijue wananunuaje, wanakuja kuuzaje. Wao wanaona kama tunatembea kama marafiki na wasaidia kubeba mizigo, kumbe wanajua mimi nafanya upelelezi. Nataka kujua nafanya nini. Nilikuwa nikitoka nimeajiriwa kule mwalimu, nilikuwa nimeajiriwa maana nilikuwa nimeajiriwa kuuza viatu. Natoka huko naenda kuchanganyika na watu ambao wanafanya biashara. Wanaenda wananunua mizigo, naenda na wao. Niko naona napiga story, najifanya rafiki, kumbe mimi nataka kufuatilia unafanyaje, unanunua mzigo pesa ngapi, unaenda unauzaje. Ah, nikaanza kujua kumbe hao watu wanapataga pesa eh. Kumbe pesa inapatikana kwa njia hii. Kwa hivyo nikiwa kwa yule tajiri nikaanza kufanya kazi kwenye mikaliki yangu, natamani nije niwe na kazi yangu. Shida ni kwamba wakati ule nilikuwa simjui Yesu. Sasa nilipokwenda kufanya kazi yangu, wakati nilitoka kwa yule tajiri nikafanya kazi yangu, nikawa na pesa nyingi. Nikaajiri mpaka watu ambao walikuwa ni watu wenye ndevu na mimi nilikuwa kijana mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kijana mdogo, hata ungeniona ungesema serikali inafaa nikamate nirudishe kwetu. Lakini nilikuwa na akili. Tofauti ni kwamba sikuwa na akili ya maendeleo ya baadaye. Nilikuwa na akili ya kuzipata zile hela, lakini in future sina mawazo ya kuwa na gari, sina mawazo ya kuwa na plot, hilo nilikuwa sina. Nilikuwa najua tu akina dada na pombe na miraa na bangi. Hicho tu nilikuwa nakijua kwenye maisha yangu. Kwa hivyo pesa zilikuwa nyingi, nilikuwa nimeajiri kama watu watatu, kila mtu kwenye kazi yake. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kikura, kuna mzee mwingine alikuwa anaitwa Bondo. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu nilikuwa nimeandika kazi, walikuwa wanafanya kazi kwangu. Na mwetu kwa tunafanya kazi ni kijana wetu. Nisikilize hapa. Pesa ikawa inaingia, nikajikuta tu kwa anasa. Kwa hivyo sikuwa na akili ya kuweza kuelewa nafaa kununua ploti, nafaa kujenga. Yaani zile pesa nikizikumbukaga hata leo najiuliza kweli shetani ni mbaya sana. Shetani akikaa ndani ya mtu, hata kama uko na akili atahakikisha amekupumbaza usielewe kitu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na ufahamu. Yaani kumcha Mungu anakupa akili. Sio kumcha Mungu anakupa akili ya kwenda kusema na receive, na receive. You receive from where? Fanya kazi. Hakuna pesa zinakuja kwa kuombewa ndio zingie kwa M-Pesa. Hakuna pesa za magic. Mungu afanyagi muujiza ya ujinga. Mungu si mganga kienyeji. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo kijana, usiwe mvivu, fanya kazi. Nisikilize hapa, mtu wa Mungu. Usomee mstari wa pili na hii itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali. Haleluya. Mithali 31 verse 3. Kwa hiyo nisikie, nisome usikie na hii itakusaidia. Mithali 31 verse 3. Nahisi kama mstari hautakuwa sawa, lakini kama utakuwa sawa ni sawa. Okay. Na nilijua tu utakuwa sawa. Ile Mithali 13 mstari wa 4. Yeah. Mithali 13 mstari wa 4 inasema hivi, mtu wa Mungu. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mtu mwenye bidii itawandishwa. Sasa unakuta wewe unatamani vitu wenyewe, unatamani kuwa na magari, unatamani kujenga nyumba nzuri, unatamani kuwa na maisha kama ya wengine, lakini tatizo wewe ni mvivu. Unalala tu unajinyosha kama kibibi kizee ambacho kina miaka 88. Utakufa maskini. Alafu utaanza kusema, oh, sijui mimi Mungu ameniumba maskini. Mungu hajaiumbaga maskini. Usichukue ile maandiko inasema kwenye Biblia maskini nao siku zote. Alafu ukaanza kusema Mungu alikuumba maskini. Wewe ni kiwete. Wewe si una macho yote, una miguu, una akili, una viungo vyote kwenye mwili. Wewe umaskini wako unakutokea wapi? Acha kuchukua maandiko na kubeba vibaya. Fanya kazi na Mungu akusaidie kijana. Mungu akusaidie mzee. Hata kama umepoteza miaka, umefika uzeeni, Mungu bado anaweza akakupea chance ya kuwa tajiri. Tumeona matajiri wakiwa na miaka 60 wanatajirika. Wakiwa na miaka 50 wanafika mahali kwa tajiri kwa sababu ya kupata ile neema ya kumwamini Yesu. Sababu Mungu ukishamwamini, kama hujamwamini Yesu utakufa tu na umaskini wako, maana hakuna boosting. Lakini ukimwamini Yesu, Mungu anakuonea huruma, kile ambacho shetani alikunyang'anya ukiwa kijana anarejesha maradufu. Mungu alipomuumba mwanadamu, kila mtu alimpa automatic maisha yake. Lakini kuna watu watayakosa ile maisha ambayo Mungu aliwaumbia kwa sababu ya kukosa kufocus kile ambacho Mungu aliwaumbia. Kila mtu unamuona hapa duniani kwa kusudi. Haujawekwa hapa duniani ukae hapo bure. Ukikaa bure unapaswa ufe kwa sababu unafanya kazi gani hapa duniani? Kwa hivyo unataka kuishi ufanye jambo ili ukienda ukifa hata leo kule mbinguni watakuuliza ulikuja kufanya nini? Una jambo la kusema, nilifanya hivi. Niliweza kufanya kazi nikapata pesa, nikasomesha watoto, nikapeleka watoto shule, nikasaidia watu wengine, watu wengine wakapata kazi kupitia kwangu. Sasa kuna mambo ulifanya ukasaidia mpaka kwenu. Kila mtu unamuona hapa duniani yuko na papasi yake.
Alafu unalala tu. Naamka asubuhi utaanza kuwa omba omba, my friend, kwa sababu na wewe ni kijana. Ni aibu sana kijana umefikisha miaka 30, 30, 25 unakuwa mwombaji ombaji. Ni hatari. Unatembea na vijana kwenye vijiwe, ndio wanakuingiza kuvuta bangi, wanakuingiza kuvuta kunywa chang'aa, wanakuingiza kufanya mambo mabaya, unajikuta unakufa maskini. Ndio maana mimi hata nikikaa na vijana kwa nyumba yangu huwa nawaambiaga, my friend, kulala ni kubaya. Fanya kazi, mikono yako uweke kazi. Ukipata opportunity ya kufanya kazi nyingi fanya zo kabisa. Mungu akikusaidia ukifungua, umepata pesa, umefungua biashara yako na bado unaweza kuendelea kufanya vikazi vyako huko, yani mikono inaenda huku inaenda huku, kesho kutwa utakuta wewe ni tajiri, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uvivu pia husababisha mtu akawa maskini. Jambo la tatu, nisikilize, anasa. Kuwa mtu anasa, anasa zinafanya mtu anakuwa maskini. Yaani anaweza kuwa ni mtu mwenye bidii kabisa, anaweza kuwa ni mtu ambaye ana akili ya kupata pesa, ana plani nzuri za biashara, lakini mwisho wa siku ile mtu akawa maskini kwa sababu pesa zake zote alizipeleka kwa anasa. Ndio maana nikakwambia hapo nyuma, wakati mimi nilikuwa kijana kabla sijaokoka, mimi nilikuwa sina focus ya kitu yoyote. Mimi focus yangu ilikuwa ni money. Nilikuwa na akili ya kupata pesa. Yaani kwa kusema kweli, akili ya kupata pesa nilikuwa nayo mpaka watu walikuwa wananiita mimi ni wa shetani. Kuna watu wakati watu waliniita mimi mchawi, na mimi nikawa natishia kweli mimi ni mchawi. Na mimi nilikuwa kusema kweli sijui mahali mchawi yuko wala sijai kanyaga kwa mchawi. Kwa sababu baba yetu mimi nampenda, alitulea katika malezi mazuri ya kukataa wachawi. Mimi nilikuwa naamini mchawi ni mtu maskini. Hata ungeniambia mtu ako na magari fulani, mimi nilikuwa naona kama maskini. Bwana baba yetu alitufundisha akatuambia uganga ni kitu mbaya. Na akawa anasema mtu akienda kwa mganga akijua ni mbaya. Kwa hivyo uganga mimi sikuwa naamini. Kwa hivyo nilikuwa na akili tu ya kupata pesa, lakini akili ya kuwekeza ilikuwa sina. Una imagine nikiwa kijana mdogo niko na maduka matatu, maduka ya nguvu kabisa. Wakati huo bia ilikuwa inauza shilingi 30. That bob hapa Kenya. Na nilikuwa nikienda bana na 4,000 inaisha. Naingia kwenye duka moja tu nachukua kitabu naangalia umeuza ngapi kijana, naangalia. Umeuza ngapi mzee, naangalia. Alafu nikikuta ameuza namwambia hebu nipatie 4,000 hapa, naenda baa kukunywa, naenda kununua miraa, nitafuta mademu na kula nao. Kwisha maisha yangu yaliishia hapo. Kwa hivyo anasa pia inasababisha mtu anakuwa maskini. Mtu ambaye ana focus na maisha hawezi kumkuta kwenye baa anaenda kukimbizana na mapombe. Huwezi kumkuta na wanawake ovyo ovyo. Huwezi kumkuta anacheza, ana focus ya kitu fulani, anataka awe tajiri, anataka siku moja awe ni mtu ambaye ni wa muhimu katika nchi yake, katika familia yao, katika jamii ambayo inamzunguka. Lazima awe na ajizuie kufanya mambo ya anasa. Nisikilize hapa. Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii itaenda kukusaidia. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 21 mstari wa 17. Ngoja tusome. 21 mstari wa 17. Haleluya. Nasema mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta atakuwa, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Sikiliza, mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri kama wewe ni mtu wa mapombe, mtu wa yani wewe kazi yako ni kulewa tu. Ukipata pesa unalewa tu, unasema mimi ni boss. Na wakati mwingine kuna watu wanaenda kununua, mtu anaweza kuwa na akili hata kununua gari, lakini hana kwa sababu gari si utajiri. Unaweza kuwa na magari leo kesho kwa maskini. Mtu anataka mani tu akuwe na gari lake na kwenda kula anasa, lakini si kwa sababu ya maisha yake. Kuna mtu ananunua gari kwa sababu ya maisha yake, sio kwamba unanunua gari kwa sababu fulani kanunua gari. Unanunua gari ukijua ni la kufanya kazi gani. Unaona mwenzako hawezi kwenda kununua gari ya luxury, anaenda kununua pickup ya kubeba chakula cha ng'ombe, chakula cha kuuza cha mifugo, ya kubeba mchanga, ya kubeba vitu, kwa sababu ni kitu ambacho anakifanya kwa sababu ya maisha yake. Ikifika mahali pa kununua gari yake ya maana ya kutembea, sasa ameshajiwekeza, amemea mizizi, amestawi. Sasa anaweza akaenda duka lolote akataka V8, akataka gari ya luxury, maana pesa iko, maisha yako mazuri, watoto wanasoma, kila mtoto ako na akaunti yake ya fedha. Lakini angalia, mtu ni mzee, unapeleka watoto shule na mkongojo, maana ujana wako uliupoteza. Sitaki nikwambie mzee nikuvunje moyo. Naweza kuwa unasikiza injili ikakuvunja moyo ukasema ni mimi ndio nilikosea, ndio maana natembea na bado una chance. Mungu anaweza kukusaidia. Kwa Mungu na miujiza, Mungu anaweza kukupa neema. Wewe muamini tu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ukatambua kabisa kwamba Anasa ni mbaya, maisha ya ulevi ni mabaya. Hizo kampani uko nazo za kufanya unakuwa mlevi, za kufanya ni ukipata pesa tu unaona mademu, unaenda kununua gari nzuri ya kutanua, mwisho wa siku unajikuta biashara zimeisha, umeuza gari, hakuna kitu cha kukubusti, maana hauna nyumba, hauna hata nyumba ya kulala, hauna hata kiwanja, hauna chochote, unaisha hivyo. Watoto wako wanaanza kupata shida, shule inaanza kukulemea. Hii nimekuambia ndio kukusaidia mtu wa Mungu. Kumbuka ni jambo la tatu. Jambo la kwanza nimesema mawazo yako, vile vile unavyofikiria. Jambo la pili uvivu. Jambo la tatu ni anasa. Anasa ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasa ni mbaya. Hiyo nishike sana. Nataka nisome kitabu cha Mithali 31 mstari wa 3. Sijui nasemaje. Nilitamani sana, kuna ile andiko nimeliandika hapo, lakini maana ujumbe nimeukusanya haraka haraka ndio nikuletee. Haleluya. Inasema hivi: usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wanaoharibu ufalme. Sikiliza, usiwape wanawake nguvu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako. Yaani wewe unapata hela, badala ya kufikiria kununua nyumba yako nzuri, kufunga kampuni yako nzuri, kuendeleza biashara zako zipanuke, kununua, kujenga nyumba zako nzuri za kupangisha, ili hata wakati utazeeka ukute nyumba zinatoa hela. Unajua kuna kitu kibaya kama kuzeeka alafu una hela. We utaona moto. Utazeeka hapo hauna hela, alafu watoto ukute haukuwasomesha na wao wana uchungu na wao maisha yao yameenda hivyo, watakugeuka. Na kuna wakati mimi natembea kwenye barabara na kutaka mzee na miaka kama 65 70 anauza njugu, namwambia Mungu kweli. Sisemi kwamba mimi ni wa maana Mungu, lakini kwa sababu hawa wazee pengine hawakupata ile neema ambayo tumeipata Mungu, lakini pia unaweza kuwasaidia. Ndio maana namwambia Mungu akinisaidia nipate pesa, nitafika mahali nitasaidia wazee, nitasaidia wale ambao ni wazee, najua kabisa kwenye miaka ya nyuma kuna vile walipotea, kwa sababu Mungu akikupa neema itumie, uwekeze kwa watu wengine, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hivyo anasa inaharibu future ya mtu, inaharibu maisha yako ya baadaye. Kijana, usipende kwa, yaani wewe ni kijana umefikisha miaka 20, hujaenda mbali sana. Umeanza kuvuta miraa, umeanza kula miraa, umeanza kuvuta bangi, umeanza kunywa mapombe, umeanza kutembea na wanawake. Unaishia huko na kuwa maskini. Ukifika miaka 35 inaenda 40, hujajenga, hujanunua plot, hujafanya chochote, my friend. Hey, ndio utajua haujui. Ndio utajua haujui. Alafu kuna miaka ikifika hapo sasa ndio dangerous. Nguvu zako zinaanza kupungua polepole. Ukilala huwezi kuamka tena. Ukiamka unasikia mwili unakwambia no, nataka nilale. Yaani unatamani kuamka, roho inataka kuamka, lakini mwili unakwambia nimeshachoka mimi. Ile miaka ya nyuma nilikuwa na nguvu ningekusaidia, lakini this time you are too late. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo la nne, hili nalo likusaidia sana. Jambo la nne, jambo la nne lishike vizuri, ni kudharau kazi. Kudharau kazi. Kudharau kazi ni kitu kibaya sana. Inaweza kukufanya ukawa maskini. Na wakati mwingine ninapohubiri sana, huambia watu ambao wanakuja wakawa maskini sana ni wale walisoma wakawa na madocument, wakazitegemea zile document, wakaanza kudharau kazi eti kwa sababu wanajua kuongea kizungu cha Amerika na cha Uingereza. My friend, niangalie hapa, mimi sijasoma hata primary, niliruka na nikakimbia. Bora wewe umesoma, umeenda secondary, hata kama ukwenda university, lakini unaweza ukaongea hata kalugha, unaweza hata ukawa na akili ya kitu fulani, hata ya kompyuta pale, kwa sababu umesomea hizo vitu. Wenzako sisi hatujui chochote, lakini Mungu ametupa maarifa na hekima. Usidharau kazi. Nimekwambia nilipokuja hapa Nairobi mwaka wa miaka 90, sikudharau, niliajiriwa na mzee mmoja na nilikuwa mimi si mtu wa kudharau kazi. Nilikuwa sio. Unajua nikiongea kitu simaanishi nimeongea vyote. Nimeongea tu ka sehemu tu ka vile nilianza kazi. Maana huko mbele kuna mambo bado niliyafanya ili kufanya kazi zile nilikuwa nafanya ziongezeke. Mimi nilikuwa si mtu wa kudharau, my friend. Unakuta mtu ana document, kazi yake ni kwenda tu town. Kwenda kwa maofisi. Kusumbua watu wa makampuni.
Natafuta kazi, sijui document, alafu amenyonga tai, amebeba ka briefcase anatembea na kasuti kake, akikosa kazi anarudi kulala. We lala tu. Biblia inasema kwamba unapolala umaskini wako utakuvamia ghafla na utakuwa mhitaji, utapata shida, utabaki na kisomo chako. Umewahi kujua kwa nini matajiri wengi ni watu ambao hawajasoma? Do you know that? I want to show you something. Sikiliza. Kwa nini matajiri wengi unaowaona wengi sana hawajasoma? Na sijakwambia usiende kusoma. Mimi nakufundisha kusoma ni kuzuri kwa sababu dunia tunayoingia sasa hivi ni dunia ya wasomi. Mungu asaidie watu wake. Kuna wakati itafika hata kama mtu hajasoma hata ajitie tena moyo aseme hata kama mimi sijasoma, nani atakupatia kazi? Wanataka watu ambao wamesoma. Kila kitu tutakuwa tunafanya kwa digital. Kila kitu tunafanya kwa njia ya teknolojia za aina yake. Dunia tunayokwenda sasa hivi, maroboti ndio atakuwa inafanya kazi. Sijui wewe utafanya kazi wapi kama hujasoma. Nataka nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nielewe. Sasa wale watu unaona ni maskini wanani hawajasoma na ni matajiri, you know why? Kwa sababu hana kitu ambacho alikuwa anategemea moyoni. Na kwa sababu alikuwa hana document, hana PhD, hana masters ya kitu ambacho amesomea na madigrii za hizo vitu watu wanasomeaga, hana. Alitegemea akili yake. Akasema sasa ni kuchapa kazi, hakuna kurudi nyuma. Alafu akawa na focus chini ya kitu. Kama ni mkaa anabeba, kama ni zege anabeba, kama ni kufagia choo anafagia, kama ni kuchimba machoo alichimba. Sizungumzii wale ambao wanaenda kuchimba machoo, wanaenda kufagia barabara, wanaenda kuchimba mitaro, wanatoka huko wanaenda kunywa mapombe. Hao hawana focus, walishachanganyikiwa, akili zao hazipo. Ni Yesu apatikane ndani yao, au arenew akili zao wapate akili. Tofauti na hapo wataishia kufa maskini, hata familia hawana. Wengi hata wanakufa hawajaoa. Unakuta mtu ana miaka 50, 47 kama lakini hana mke, hana, ukimwambia watoto hana, yuko tu sababu changazi limvamia. Mimi sizungumzia hao. Nazungumzia mtu ambaye ana akili zake timamu, anafikiria future yake ya kesho, anafikiria maisha yake ya kesho. Leo hii unakuta kijana anaoa, anaoa mke, hana shamba, hana kaploti na ameoa tu. Hata mimi ndilivyo nilifanyaga. Ni neema tu ya Mungu ilinitembelea. Kama sio neema ya Mungu, my friend. Zamani usingeoa kama baba yako haujamuonyesha kitu umefanya. Na wale wazee wetu wa zamani walikuwa na akili si kama wazee wa siku hizi. Wazee wa zamani hata kama ingekuwa tajiri alikuwa atakaji kuonyesha mtoto wake utajiri wake. Leo wazee watu wamekuwa matajiri wanaanza kuonyesha watoto utajiri mpaka wale watoto wanakuwa hawana akili. Mtoto hajafikisha miaka 20 ameshaanza kutembea na ana miaka 15, 12 ameanza kutembea na gari, ameanza kupewa mapocket money ya pesa nyingi, anaishia kwenye anasa. Wengine hata wanapata magonjwa na kufa before wakati wao. Lakini wale wazee wa zamani walikuwa wanaficha utajiri wao, hawataki watoto waone, ili wawe na bidii. Na mara nyingi unakuta wale wazazi walikuwa wanapenda kuambia watoto kama mwanangu usiposoma huwezi pata, huwezi jenga nyumba kama hii ya kwangu, naona nimejenga hapa. Na ni moja tu la maisha, huko mijini kuna manyumba nyingi. Lakini mtoto alikuwa ananyamazishwa, na wakati mwingine hata kama ameziona anaambiwa usiwahi tegemea mali ni yangu na mke wangu, wewe utatafuta ya kwako, kwa hivyo fanya bidii. Hata wale wazee wa zamani walikuwa na akili fulani hivi, walikuwa wanafanya hivi. Walikuwa wanafukuzaga mtoto kama kuku, yani kama umekataa kusoma, yani huko nyumbani watakufanyia vigisu mpaka utaondoka. Alafu ukishaondoka unakuja nyumbani anakuambia mwanangu. Na mawaidha pia walikuwa wanatoa mawaidha mazuri, anakuambia mwanangu, ukienda huko mjini usifanye hivi na hivi. Walikuwa ni watu wenye mashauri, si kama wazee wa leo, ni wale vijana wameharibika na wamekufa, wamekuwa wazee bado wakiwa na ile mentality za ujinga. Hawawezi wakasaidia watu, ni wachache Mungu amewapa hiyo neema. Nisikilize hapa, itakusaidia sana. Kwa hivyo walikuwa nakuuliza mwanangu, umefanya nini huko mjini? Unamwambia baba, nilienda huko mjini nikapata pesa, nimefungua kaduka na Mungu amenisaidia, nimenunua kaploti pale Kangemi, nimenunua kaploti kale Arusha, nimenunua ploti kale Kabojo. Hivyo kulingana na ile mji umezaliwa. Anakuambia okay, sasa unafikiriaje kuhusu hiyo shamba umenunua? Na walikuwa wajanja, walikuwa wanakuambia nataka ukanionyeshe mwanangu. Alafu ukishamuonyesha anakuambia sasa basi mwanangu oa. Walikuwa hawezi kuruhusu kijana aoe kama hajakuwa nyumbani kwake. Wale wazee walikuwa ni watu wa aina yake. Lakini siku ya leo unamwambia mtu kama mtu say, mnaishi kwa nyumba, hamna nyumba yenu, hamna chochote. Alafu watoto wakishaanza kuzaliwa unashindwa hata kuwekeza tena kwa sababu watoto wanataka waende shule na shule siku hizi ni gharama. Shule siku hizi my friend ni kazi. Hey. Mimi nilikuwa sijuagi sana. Unajua nilikaa miaka 15 bila watoto. Lakini sasa hivi nimejua. Shule si kitu rahisi watu wanavyofikiria, si kama kule zamani. Sisi kwetu mahali tumezaliwa watu walikuwa wanasoma shule bure, hospitali bure. Siku hizi hakuna hospitali ya bure, hakuna shule ya bure. Kila kitu ni pesa, chakula ni pesa, kulala ni pesa, kila everything. Hata ile nyumba yako umejenga bado utatumia hela kulala huko tu. Mambo yamekuwa ni pesa.
Kwa hivyo wazazi wale walikuwa wanajua wanakutreat mpaka unakuwa na nyumba yako na nini, umejiwekeza vizuri, wakwambia sawa mwanangu. Ukishaoa unashangaa si ile nyumba yako tena unasikia baba anakupeleka mahali akwambia nina kampuni yangu hapa mwanangu, nina duka langu hapa. Sasa utaanza hii ni sehemu yako. Hizo zingine ni za wadogo zako, za kaka, za fulani. Wakikua watakuja kusimamia, lakini hiyo ni siri yako. Kwa hivyo unakuta watoto walikuwa wanaelimishwa vizuri, wanakuwa na disciplined. Lakini siku hizi unazaliwa kwa mzazi ni mlevi, ni mvuta bangi, ni mwasherati, hata ndoa haipo, unakuwa tu mtoto hivi hivi, hauna mtu akusaidia. Ipate neema ya Kristo ikusaidie. Pasipo Yesu, nakwambia ukweli, ni vigumu sana kuishi kwa hii maisha ya sasa hivi. Ni neema ya Mungu isaidie watu wake. Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ile kitabu cha Mithali ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 mstari wa 10. Nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha ufahamu. Mungu anakupa maarifa, unajielewa. Kwa hivyo sasa mtu ambaye hajasoma kwa sasa hivi, alafu unaanza kudharau kazi, na ni mtu ambaye umesoma unaanza kudharau kazi, unapata shida. Sasa nikwambie wale ambao hawajasoma, kwa nini unakuta wana utajiri? Hapo ndio nilikuwa. Kwa sababu wao hawana kitu ambacho wanakitegemea. Hasa anaenda anabeba gunia la mchanga, anaenda kuchimba mtaro, anaenda kubeba gunia la mkaa, anabeba mazege, anabeba mkokoteni, anafanya kazi zote hizo, anafagia machoo hizo zote, ile pesa akipata ana save, haendi kwa anasa. Akipata 1000 na save 800, anakula 200. Ana save, anang'ang'ana, anasema kesho nitafungua kibanda fulani, hata kama ni cha sukuma, hata kama ni cha kuuza chai. Anaanza hivyo moja kwenda nyingine, anawekeza. Akianza kibanda chake cha sukuma na matunda, anaenda hivyo hivyo, unakuta ameweka ka hoteli pale pembeni, na baadaye unakuta kaduka tena kamefunga hapo pembeni. Unakuta hata vitu vya kupika chakula kwake vina faida mara mbili, maana anatoka duka lake anaviweka, ile faida ikipatikana kule bado ingia kwa hoteli. Unakuta anaanza kujipeleka, yani ako na focus, ako na malengo. Anatamani siku moja niwe na gari yangu, niwe na nyumba yangu nzuri, niwe na familia yangu nzuri ambayo nitaweza kuisomesha na kuifanya iwe ni familia iliyo bora. Hadharau kazi. Mwisho wa siku namkuta kuna supermarket, mwisho wa siku namkuta ndio huyo ameanza kwenda Guangzhou. Hey, nimeenda kwenye sehemu moja nikakuta vijana wanajisomesha kizungu. Si kwamba wanajisomesha wana hela, wanataka kusoma wapate elimu sijui ya kwenda wapi. No. Yaani kwa sababu wamepata pesa. Sasa wanataka kujua namna ya kupanua pesa zao kwa sababu wanataka kwenda kusafiri kwenda nchi zingine, waweze communicate na watu, wanajisomesha kwa bidii kujua tu kizungu. Alafu ukiwaambia ni watu wenye pesa, unakuta mtu amebaki paki gari hapo nje, unaangalia, unasikia ana gorofa mahali fulani ya kurenti, ya kulipisha watu kodi. Unasikia ana duka mahali fulani. Lakini ukiambiwa alianzia wapi mpaka unasikia kulia. Hakudharau kazi. Lakini mtu amesoma anadharau kazi. Anasema mimi siwezi kubeba gunia, siwezi kubeba zege, wacha nilale tu, nalala tu. Alafu ikifika mchana unataka kusumbua watu, naomba unisaidie niende lunch. Sasa zingine hata wale watu mnaosikia watu wakiombaombaga, wakati mwingine kuna mtu ukimsaidia unamuua. Afadhali umpe mawazo ya kumsaidia kuliko umpatie kitu ambacho unajua kabisa hiki kitu kimsaidia. Unamnunulia lunch alafu kesho leo akuite umpatie lunch, kesho akuite tena, jioni aje akae kwa aje ajifanye anatembea kwa kumbe anataka aje akule. Wakati mwingine kumnyima mtu ni kumsaidia na kumwambia acha ujinga, kafanye kazi. Kwa hivyo kitu kingine kinafanya watu wanakuwa maskini ni kudharau kazi. Usidharau kazi yoyote, fanya kazi ukiwa na focus, ukiwa na 100 inaweza kufanya uwe tajiri. 100 kwa akili tu. Nilikuwa nafundisha hilo somo siku moja, sasa hii hapa sijalifundisha vile nalifundisha kanisani. Mimi nikiwa kanisani sijui Mungu ananitumia kwa njia tofauti sana, kwa sababu unakuta wale watu nawaona vile nazungumza nao, nazidi kupata ufunuo kadri ninavyoangalia. Nisikilize hapa. Nikafundisha nikasema kanisani usije kama huna kazi. Lakini sikuwa nawaambia tu wasije kabisa, yani nilikuwa natumia tu kama neno la kukuchochea ukuwe na hasira. Kasema hata kanisa ni ukija kama huna kazi ni hasara, maana hata pesa kutoa sadaka hauna. Na Biblia inasema kwamba usiingie kwa nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa hivyo nikawa natumia kama nasomea kitu alafu nakirudisha na wapoza tena. Yaani nilikuwa najaribu kuwafunza watu wapate wivu. Kaambia wengine wetu hapa hamna kazi za si kwamba ni kazi mmekosa. Kwa hivyo mtu hata akija akiniambia pastor, niombee nipate kazi, mimi maswali namuuliza mawili. Namuuliza la kwanza, ni kazi gani umejaribu ikashindikana? Ili nijue kama umejaribu kazi zikashindikana, ndio nijue kama uko na mapepo. Na nikigundua ni mtu mwenye bidii imeshindikana, sasa nitakuombea nijue kuna mapepo inakuzuia.
Sasa nikaambia watu, hata kama mmekosa pesa, njooni kwenye ofisi yangu tuzungumze, tuyajenge. Unaweza ukawa na 500 ukaenda kununua chai, ukaenda ukatafuta mahali panakuwa na watu wengi, ukaenda ukanunua maziwa, ukanunua birika yako, ukanunua kajiko kako, ukatengeneza chai, ukanunua na mkate na mayai, ukatembeza kwa soko. The more unapopata pesa kidogo, ficha. Nikafundisha watu kuwa na ujasiriamali. Nisikilize hapo. Nikaambia watu pesa kidogo unayoiona inaweza kufanya uwe mtu mkubwa. Inaweza kufanya uwe tajiri. Kama uko hapa na huna kazi na ni pesa mmekosa hata ya kianzio, labda unaweza kuta huna nguvu ya kufanya zile kazi zingine ambazo nasema ni vizuri watu kuzifanya, usizichague, usizibague. Basi njoo. Nakwambia ile shuhuda zilitoka nyingi. Wengine wakanipata paka kwenye ofisi, "Pastor, haki nilikuwa nakaa tu hivi, ulinifungua sana, sasa hivi nafanya kazi yangu, maisha wewe. Watu wakaanza kukua na akili. Kumbe sisi tunakaa tu hivi, tunafika tu kanisani tunakaa kama watu ambao hawajielewi. Tu kazi ni kuambiwa tu, wanangojea tu pastor aseme receive. Na mimi kwangu mimi sipendaji kuambia mtu receive bila kukujanjarua. Wokovu sio ujinga. Wokovu si kukaa na mabruskes na makote marefu na kutembea na kuongea na lugha riba sanda raba. Hapana, huo ni upumbavu. Wokovu ni kuwa na akili ya kufanya shughuli ili ufanikiwe kwenye maisha, maana kila mtu unayemwona huku duniani, hata mimi ile kazi nafanya, naambiaga watu hivi, wakati nachekesha watoto wangu wa kiroho mpaka wanacheka wanaanguka hapa. Nawaambia nasikiliza. Wewe ukileta sadaka hapa, mimi usije ukakaa kama hauna kazi, kama haufanyi kazi kama mimi. Ukasema mimi pasa mimi sitafanya kazi. Mbona pasa anakuaga hivyo na bado maisha yake yako mazuri. Nawaambia hata kuhubiri vile unaona nikitoka jasho hapa ni kazi. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3 kuanzia 13 inasema kwamba wale wanafanyao kazi kwa madhabahu, wale katika vitu vya madhabahu, wale wanaofanya kazi katika hekalu, wale watapata chakula chao katika nani, kwenye mahekalu. Na Biblia inasema kwamba na Bwana ameamuru hivyo hivyo wale wahubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Kasoma kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3 kuanzia ya 9 mstari wa 13 mpaka 14. 14 inasema kwamba na Bwana ameamuru hivyo hivyo wale wafanyao kazi ya injili wapate riziki kwa hiyo injili. Nikamwambia na hii ni kazi, ni Mungu ameniajiri. Hizo sadaka mnatoaga na kula. Ndio maana ndio mshahara wangu. Wewe unacheza mtu ambaye alikuwa anaenda China, mtu ambaye alikuwa na maduka, ameacha, amekuja kutumikia Mungu. Wewe unafikiria atakula, anakula wapi? Unajua kuna watu wengine wanasemaga mapasta anakula sadaka, kwani unataka wakule nini? Hivi wewe unapotoa sadaka, unaenda kwa mganga kutoa pesa na unataka kuuliza mganga hiyo pesa umepeleka wapi? Aliyeitwa ni huyo mchungaji, wewe umeenda hapo ili usaidike, umjue Mungu. Ujue njia za kumjua Mungu ili Mungu akufanikishe na wewe. Kwa hivyo ukifurahi, wakati unapopewa ile neno na wewe ndio maana Paulo akasema ikiwa tuliwapandia vitu vya rohoni ni vibaya kuvuna vitu vyenu vya mwilini? Si vibaya, maana hiyo ni agizo la Mungu mwenyewe. Ili chakula kiwepo katika nyumba ya Mungu, watumishi wa Mungu wakule, wajenge, wakuwe na nyumba nzuri, wawe na gari nzuri, watoto wao wasome. Kuna watu wengine wanakuwa na ujinga fulani. Yaani wakiona pasta akiona gari nzuri wanasema ile ni sadaka yetu. Kwa nini? Mimi nawaambia watu mimi na kwa bahati kwa neema ya Mungu hata gari kazi ambayo ninafanya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu nina gari, nina mashamba, lakini si sadaka ya watu. Mimi wakati Mungu aliponisaidia nikawa na biashara nzuri, nikaenda mpaka China, nikawa nafanya kazi nzuri za kuingiza fedha. Nilinunua viwanja vyangu, nikanunua mashamba yangu na maisha yangu na gari yangu. Sasa mimi kwa neema ya Mungu sijanunua na sadaka ya mtu ambaye alitoa, lakini nawaambiaga nikikula hamtoniuliza, si yenyu. Yo umekuja hapa utoe sadaka, ni sadaka Mungu aliamuru. Mungu hakulagi sadaka. Aliweka watumishi wake wakikula ni Mungu amekula. Ndio maana Biblia inasema kwamba anayewapokea ninyi amenipokea mimi. Nataka nipokea mimi amenipokea yule aliyenituma. Yesu alikuwa anazungumza hivyo. Atakayewalisha amenilisha mimi. Atakayenilisha mimi amemlisha Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaongea kwa niaba ya Mungu. Hallelujah. Usidharau kazi. Hata kama umesoma, vua koti, weka tai chini, vaa overall, nenda kafanye kazi, kuwa na focus, utakuwa tajiri siku moja. Utakuwa bilionea. Nakwambia ukweli. Ili mradi unamwamini Mungu ndani yako, hakuna uchawi itakuwa mbele yako, utafanikiwa tu. Uliumbwa ufanikiwe, ulizaliwa ushinde, haukuzaliwa uwe maskini, haukuzaliwa uwe mtu ambaye ni wa kuonekana hovyo. No, ulizaliwa uwe tajiri katika jina la Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninaamini unanisikiliza. Mungu akusaidie sana. Kuna watu wanadharau kazi, akiandika. Kuna watu naona leo ni matajiri, walikuwa mamedi. Wengine hata wamepigwa na mabosi zao wakavumilia kwa sababu ya mshahara. Anasema acha nifanye miezi mitatu, miezi miwili tutatu, tukimaliza tu nikipata mshahara miezi 3 tu. Sio unapata pesa kwenda kunywa chang'aa, unapata pesa kwa baa, kwa hiyo pesa unaona wanawake. Biblia inasema usiwapatie wanawake nguvu zako wala usifanye anasa, kwa sababu anasa inaleta umaskini.
Kwa hivyo kuna mambo manne yanayosababisha umaskini. Jambo la kwanza, vile unavyofikiri. Jambo la pili, uvivu. Jambo la tatu ni anasa. Jambo la nne ni kudharau kazi. Usidharau kazi. Fanya kazi yoyote ili mradi pesa inaingia, jifinye. Unajua kuna watu wanakuwa maskini kwa sababu ya kuishi maisha ya watu wengine. Yaani wewe ukiona mtu amenunua gari na unataka kununua gari, alafu mwishowe lile gari linakosa, ukikosa pesa ya kununua petroli ama spare ikiharibika, unashindwa kununua spare, unaenda kupeleka kwenye mawe. Ama mwisho unakuja unaliuza hasara, unabaki maskini. Unataka kukuwa na TV kubwa kama fulani. Unataka kufanya ishi maisha yako. Hata kama una nguo nzuri unavaa, hata kama una kitanda kizuri, hata kama una nyumba nzuri ya kuishi, unaishi kwenye nyumba ya mabati, lakini you know what you are doing. Wewe ishi maisha yako. Kuna siku utakuwa unaingia showroom unanunua gari unataka hata ufikirie. Kuliko ule ununue kuku. Uwe na sofa set kubwa kwa nyumba yako, uwe na kiti vikubwa ili na pesa huna. Alafu ndio unakula chakula hata kama unakula chakula unakula na mawazo. Unakaa kwenye sofa set nzuri lakini una mawazo ya umaskini, ya shida. Kwa nini? Kaa kiti ambao hapo, utunga hata vile vitu vya kitamaduni, kaa hapo chini, tulia, watu kiingia kwa nyumba yako, wewe usijali, focus your life. Unajua mimi na save kwa sababu ya jambo, siwezi kununua sofa set wakati kabla wakati wake. Siwezi kununua TV ya pesa nyingi kabla wakati wake. Siwezi kufanya fanya vitu kwa malengo. The next time utakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nimefikisha huu ujumbe na naamini kabisa Mungu amekubariki. Niruhusu nikuombee kama uko hapo na ungependa Mungu akutembelee. Na kama ungeamua kuamka na ukafanya kazi, ungeamua kuamka na ulikuwa mlevi, unataka kuachana na ulevi, unataka kuachana na mambo mabaya ili Mungu akufanikishe. Wewe ambaye ulikuwa unadharau kazi, umeamua kuamka sasa, umesema sitakaa tena hivyo kwa sababu eti nimesoma, no, nitaamua kufanya kazi hata kama ni kuuza chai, hata kama ni kubeba mawe, hata kama ni kubeba mikaa, hata kama ni kuuza matunda, bora ili mradi kuna kitu na focus. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nikombe tu mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akutie nguvu na akusaidie. Inua mkono wako juu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya mtu huyu ambaye ameniangalia. Kuna kijana, kuna binti, kuna mama, kuna mzee, na amesikia hili neno na amesikia limegusa maisha yake, na angependa kuona maisha yake yakiwa yamebarikiwa. Wale ambao mawazo yao shetani alikuwa ameyaiba, wakipata fedha hawezi wakawaza mambo mema, mambo mazuri, mambo ya maendeleo. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza hiyo mawazo yao, na badilisha mawazo yao, kuweka mawazo ya mafanikio, kuweka mawazo ya maisha mazuri. Wale ambao kwenye anasa na watoa huko kwa jina la Yesu Kristo, katika ulevi na watoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu alikuwa anadharau kazi na wameamua sasa wataanza kufanya kazi, Baba, mkono wako kawatangulie kwa jina la Yesu Kristo, wakafanikiwe. Uliumba watu waishi maisha mema, ndio maana dunia uliiumba ukaweka mambo mazuri ndani, ukaweka madini huku chini, ukaweka almasi, ukaweka mafuta, ukaweka chuma ili ndege zitengenezwe na magari yatengenezwe, ukaweka kila kitu kilicho kizuri, ukaweka mchanga, ukaweka simenti, everything, kila kitu ukaweka ndani ya hii dunia kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, maana ulijua maisha yetu kabla hujaumba dunia hii, kwa katika jina la Yesu Kristo. Na uliumba ili tuifurahie dunia ambayo inaishi watu. Hivyo na watangazia wale ambao wamesikia Baba, wapate neema hiyo na wao wakabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, na wao wakainuka. Wanapochukua hatua, Mungu kabariki. Wanapochukua hatua, nguvu zako zikawe juu yao. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18 unasema kwamba wewe ndio utupae nguvu ya kupata utajiri. Hivyo wanapochukua hatua kufanya kazi, nguvu yako ya kuaccess mali, ya kuaccess vitu vya maana iwe juu yao. Nguvu ya kuplani mambo yafanikiwe ya iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nimewachomoa kwenye anasa, nimewachomoa katika roho ya kujidharau, nimewachomoa katika roho ambayo Bwana inawafanya wawe wavivu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza neema iwe juu yao na waende wafanikiwe. Amen. Nenda ufanikiwe na Bwana atakubariki. Haleluya. Sijakwambia kama unataka kuokoka, lakini kama unataka kuokoka ndio itakusaidia sana. Ungekuwa hapo na ungependa kumpa Yesu maisha, ni kitu cha muhimu sana, itakusaidia hii, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako atakusaidia. Sababu hata nikikuombea leo, neema inaweza kuwa juu yako kwa muda, lakini ukiwa na Yesu ni forever. Kama uko hapo na unaamini Yesu atakusaidia. Nilipita tu kidogo, lakini hebu acha nikuombee, kwa sababu nasikia sauti ya Mungu inaniambia nisiache kuombea mtu ambaye anataka kumpa Yesu maisha, ili niweze kumchomoa hapo alipo aweze kuona maisha mazuri. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako nikijua mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Nakupokea leo Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Sasa umeshaokoka, umesamehewa dhambi, wewe mtoto wa Mungu, tafuta kanisa la kiroho litakusaidia. Chapa kazi, fanya bidii, kuwa na focusing, fikiria maisha yako ya kesho na Mungu atakubariki sana. May God bless you. Bye bye. Tukutane wakati mwingine kwa utukufu wa Bwana.